Yesterday was a very long day. Save my number by the done by the I hope your guy didn't notice. Ulikuwa unamwona sauti. Anyway, this weekend to book nini? BNB nataka kusikia vizuri tena without distraction na wasiwasi. Simu yake.
Nitaenda na niende na watoto wangu.
Sasa tunajua tu
Hapana.
Poleni sana kwa kusumbua.
sasa.
Mimi nimesema tu nimekuja na roho safi, sina ubaya. Mimi ni mtu wa mtandaoni, sijui kama mmeona sura before ama ni completely strange sana.
Kila sura nimeiona.
Umeiona ni sura kubwa sana ukiwa mtu wa TikTok utakuwa unaiona.
Ah, yeah,
Lakini yote tisa kumi, mi naomba tu usaidizi kwenu, si usaidizi ya pesa.
yeah.
Najua Wakenya wengi saizi wamesota, hata si tumesota huku. Usaidizi naomba ni ya subscription.
Subscription.
Tunafika December, tuko na target, tuko na competition inafanywa South Africa na tunaenda kurepresent Kenya. Hakuna kitu inaibisha kama una represent nchi yenye hata watu hawakujui. Nisiende huko mshangae ati nao nani alikupeleka huko, si hatujui huyu jamaa, hatujai muona. Ndiposa nikasema acha mimi tembee tembee, nikae kwa street, kwa ground, niongee na wa Kenya na kutoka kwa hati yenu tu, huko tuna ka smartphone tu, mnani subscribe tu. Ni kazi ngumu, lakini tunapambana tu. Tafadhali tu fan, unakuanga fan wa TikTok
Mm.
Sana.
na hujaniona, kwani umeona kina nani? Hujaniona sura?
Eh?
Oh my, hujaniona sura before? Hata hai inani hurt, lakini ni sawa.
Pole.
Nimekuona but sijawahi but nimewahi kuona.
Unajua mi natembea kwa hizi streets situliangi.
Eh.
Hata leo nimeamka 6 nikasema kama watu wanafika tawacha mi pia nifike hivi.
Unaona mimi niliamka mbele yako.
Ah, hiyo ni 6 kwanza hapo, si kuamka kwa kitanda.
Mhm. Oh,
Kitanda si hatulali, si tutalala mbinguni. Umewekewa kitanda ya kulalia huko mbinguni.
ni kweli.
Hapa ni kazi tu, ni kazi kazi, na tutaki tu, tukae kwa nyumba tu assume tutasapotiwa.
Mm. Mhm.
Hakuna kazi rahisi na ngumu.
Ni kweli. Ni kweli.
Hati yetu saa zingine ni ngumu juu unaongelesha mtu anakutusi anakupiga, lakini unasema ni hali ya maisha.
Mm.
Huwezi kufa moyo.
Kila pahali kuna changamoto.
Yeah.
Cha muhimu ni tunajua tunaenda wapi.
Mm.
Ni
So,
subscription.
so
Nimeongea hadi mate imeisha kwa mdomo.
ni sawa, sitakusaidia sababu kazi tunaona unafanya kazi nzuri, hasa hii ya kupresent Kenya.
Kazi nafanya nzuri, hata nataka kuambia good news fulani yenye mtafurahi, msubscribe tu niwaambie, siwezi waache.
Mm.
Acha uone kazi yangu, acha uione.
Ni sawa, so unajiita nani?
Comrades Flavor, the only flavor in the city, the rest are spices.
Kidogo tu kidogo tu, hii light inasumbua.
Mami,
Yeah, hii light iko sawa, iko sawa.
unaiona kama tunapambana nini? Tunaona 481K subscribers, si mchezo.
Iko sawa. Onyesha kazi unafanya ni kazi mzuri.
Ni kazi nzuri, watu wanafurahia. Okay, sijaona watu wakilalamika, nimeona tu watu wakifurahia, na ni ombi langu hata nyinyi mtafurahia.
Mm. Yeah. Sawa.
Oh. Comrades Flavor.
Mm.
Unapeleka madamu wapi leo ndugu yangu? Yenye nilikuwa nataka kuambia hata kitu, nimetumwa tu ujumbe, sijui kama mtaifurahia.
Ah, ni shughuli tu za hapa na pale.
Oh, Nairobi niliambiwa mtu akikwambia anafanya shughuli za hapa na pale, ogopa huyo jamaa.
Watu fulani.
Huyo ni jamaa kuna pesa mingi kama damu.
Inaitwa comedy?
Comrades Flavor.
Um, tangazo
COM
RADES.
R O
hii hapa hivi.
Asante sana. Subscribe.
R O.
Sawa.
Acha nifanye.
Mm.
Acha ni oh, Comrades. Unatuona tu hapa Comrades Flavor.
Iko sawa.
Oh. So ukiwa na time pia una watch, pia una support, pia unaambia madui wako wote na marafiki wako wote pia wafanye nini?
Mhm.
Subscribe. Mimi nimetumwa hapa by the way, kabla niwaambie tu hiyo ujumbe niliwaambia ya kuenda South Africa, hiyo ni yangu ya kurepresent Kenya, lakini one of the sponsors pia wametuambia leo hii, nataka nisimame hapa Kasarani, kaniambia ukipata couple, hivyo ndo wameniambia, nataka kunukuu kila kitu. Ukipata couple hapa wenye wako willing, kwanza lazima wakuwe willing participate, na ni pa couples wazuri,
Mm. Mhm.
wamesimamia nyama choma, nyama choma full na ka movie huko wana Two Rivers, ile movie na 3D yote wamesimamia.
Mhm.
Na isitoshe Kuna 10,000 inatumwa. Ni mimi nimeambiwa tu ujumbe. Sasa ni labda nyinyi ndio mseme kama mko willing. Unajua sasa kikae sasa, si mimi naitoa, ni wao wanatoa.
So willing,
Nikipata couple, hiyo ndio swali nzuri.
so willing kufanya nini hasa? Ah,
Couples genuine with one another. Unajua kuna wale wa kujifanya kama wa campus wenye wanadanganya, huyu ni bibi yangu. Unapata uko na bibi wawili ama uko na wazee wawili, kuna yule wa Uber, kuna yule wa rent, wazee wengine wako hivyo, si umewaona? Sasa ameniambia ukiona wale wenye si wakora, wenye wanaweza kuwa kama ambassador hii weekend, waende wa watch movie, wakule nyama choma, wapige KFC, warudi.
yeah.
Sawa, ikuwe treat yao Saturday.
Ah,
Yeah.
Sawa. Mimi hivyo ndo nilitumwa. Sasa mengine ni ye, wengine mseme mnataka hiyo mchuano, mimi niwaeleze.
ah, mm,
Si vitu ngumu.
mm, mm,
Actually vile tunaongea hatujaanza na huku, tulikuwa hiyo side ya Thika Road.
mm. Oh,
Tukapata mmoja tu, tumepata one set.
mm,
Hapa tujapata bado.
mm.
But tunang'ang'ana bado, tutatoka jioni. But tukipata pia tutatoka. Tukipata hivi tunaondoka tunaenda because nataka watu three sets, three couples.
Okay. Ah,
But sasa sijui kama mmejiamini.
ah.
Eh,
Najua hiyo ni mzee na mama, lazima muulizane mkuwe sure.
Si, si, si tunajiamini ama?
kweli. Mm.
Ah,
Mnaona mnaweza nyakua ama mama mtaniachie 10,000 nikae nayo.
Naenda hii inua mkono.
hapana.
Mmejiamini?
Mm.
Jamii
Tusimame basi na mko sawa na kamera.
Yes.
Unajua lazima waone tu ni ya kamera, wasiseme nadanganya. Unaweza kaa na nyinyi na niseme mmewin, waseme nimepanga na nyinyi nikawapatia ndio mnirudishie pesa. Hapana, hii ni yenu yenu yenu.
huwa nakuwa shy kidogo but nitajikaza kwa sababu ya hii. Siwezi legea.
Kuja napenda kujiamini hivi, iko sawa. Uko chonjo. Miongoni mwenu ni wenye wamejiamini, watu jasiri kabisa. Hapa tu karibu.
Oh, sawa.
Unapenda movies mami? So hapo kwa sana ni ile 3D sasa, hadi miwani wanashughulikia. Nyinyi mna watch tu na mama, mkikula popcorn, nyama choma iko, kila kitu iko.
Mm,
Ndio maana tunaitwa Comrades Flavour. Flavor, mimi vile nimezaliwa, flavor ni kitu kitamu, kitu cha kufurahisha.
mm.
Mm.
La,
Kama ukiulizwa flavor yako ni gani, ni mzee wako ndio flavor. Ukiulizwa ni mama ndo flavor.
Ndio yangu.
So sisi nayo flavor yetu ni kuona ni okay. Tulianza pia hii channel, ni vizuri niwaeleze kidogo kazi yetu, mbona tulianza hii channel.
mm,
Eh,
Tunajaribu kukuza pia mandoa juu tunajaribu kumotivate. Siku hizi kuna lot of single mothers na single fathers, na ni kitu mbaya sana cause ni mtoto anaenda kusuffer, unapata mtoto anasuffer juu ya kiburi ya wazazi.
kweli.
Kitu tu mzazi angesema ni sorry nini, watu wanasema acha niende niende, nitapata pengine. Unaenda mwingine anakuongeza mtoto, unaenda mwingine anakuongeza mtoto. Sasa mko tu na watoto kila pale, hata wajijui. Wazazi pia hawawezi wapenda.
Mbaya sana,
Unajua mtajazaa mtoto ni ngumu apende mtoto wako, na sasa huwa tunajaribu kumotivate watu.
mbaya sana. Kweli.
Mimi nimekaa for how long sasa?
Mm, ni seven ama? Yeah, seven.
Seven.
Yeah.
Kwani mzee ama ni seven yote?
Kula vizuri, kula vizuri.
Kula vizuri na kutunza kabisa.
Mami, kwa hizo seven, kwa hizo seven umelia mara ngapi kwa hii ndoa?
Eh, kulia.
Sema hii ilishapita. Sema tu ndio hata watu wasione hii kitu ni smooth.
Unajua ndoa nayo ni kuvumilia kaka. Huwezi kuwa ati unakuja ati umekuja kuolewa ati ukifukuzwa hivi kidogo ama kakitu kadogo unabeba mirago unaenda nyumbani. Ndoa ni kuvumilia.
Ndio sasa wewe umelia mara ngapi? Hii kulia hutaki kuniambia. Huyu jamaa amekulilisha mara. Ama mkubwa umelia mara ngapi? Ndio sasa
Unajua unalia, unarudi, unaacha kulia.
mzee na amelia mara ngapi basi?
Ah, kulia tu machozi like kuumizwa ama
Kulia ile yenye mama yenyewe alicheka na jirani fulani ukasema hapana, hii inakuuma.
eh, ah, hapana. Ah,
Hujalia hata kidogo.
hata
Hey, hujamuhata hata kidogo.
ah,
Ukaipata tuseme kama madam amjaipata ile situation mzee ameattempt ama madam ameattempt kutaka hata kucheat kwa hata zile jokes amejoke na mtu hadi hujaona hii kufurahishi.
Mm-mm. Kwa saa hii sijaiona, labda nitaona.
mm.
Sema shindwe, unataka kuona yani
Shindwe shetani.
ni machozi unatafuta hivyo.
Ah, sijaiona labda kabisa.
Ni mtu mzuri, mko na watoto ngapi?
Eh, wawili.
Wote ni wake.
Eh, Kuna mwingine.
Nisifungue hiyo box. Unajua hiyo box imetoka wapi?
Mm.
Hiyo box ni ya WHO. Unajua WHO, World Health Organization.
Mhm.
Na imebeba kitu inaitwa DDNA na tulipatia na launch. Umesema mtoto ni wake, tunapima sahii.
Haina shida.
Tupime bro.
Haina shida.
Sawa.
Unajua ni wewe utafaint. Mama atakudanganya ina shida na niko ni wewe utakula.
Ni vizuri kujua, lakini namwamini.
Share kabisa.
Simu sina haja kuangalia sababu ni mtu namwamini, so
Unaharibu. Hiyo kusema huna haja, mbona ukose haja?
sababu mahari.
Umelipa mahari. Ai, na sasa mbona tumekutana date? Hapa ndio unasema unaletanga bibi upasuaji. Ni upasuaji ya hali ya juu. Unajua kama ni ng'ombe ulipeleka ukapatiwa ng'ombe ama ni ng'ombe upete ukapatiwa binadamu.
Unajua nilimwamini, tuliaminiana kwanza ndo tukaoana.
Oh man, man, talia,
Hata mahari kuenda ilikuwa ni sababu tushaaminiana.
talia.
Yaani utaki tukue tuliambiana.
Nikuonyeshe simu yako uone leo.
Iko sawa.
Hiyo ndio niliambiwa nifanye upasuaji za simu ze. Kama ni safi to reverse.
Sawa.
Kama ni chafu tafadhali tu mniruhusu tu niwachekele juu sikupenda kwangu, ni nyinyi mtakuwa mmekoseana, si mimi. Na tunasemanga si personal. Hata yule jamaa anafanya kwa mochari anaomba tu watu wakufe ndio apate customer. Sasa kuna watoto.
Sasa unataka kuanzia gani? Simu ni gani?
Iko sawa.
Napenda confidence ya mami. Ya mami ndo naanzia nayo.
Sawa.
Anataka kutisha nani? Eka password. Mami ananitisha ati sasa niogope.
Hii yangu haina vituko, haina password. Haina password.
Ah, mimi siwezi kukuamini.
Ni sawa basi.
Nishike hii yangu. Hii ni microphone yangu.
Eh, haina shida.
Mm.
Mm.
Mimi siamini.
Ndio uamini mimi ni mwaminifu na kushikia tu.
Mimi nitakutolea switi ya 10 bob sasa juu ya kunishikia mic. Wale ndio wanatoa za Uber na kila kitu. Sasa kuna mtu anatumia hii simu apart from wewe. Juu saa zingine ukipata mtu anaanza kusema nani aliniomba simu. Kuna mtu alikuomba simu.
Mm-mm.
So kila kitu ni yako.
Mm.
Nikipata shida ni yako, umekubali.
Mhm.
Na unasema mbele ya kamera everything ni wewe una texting.
Mm. Mm.
Si umesikia amesema ndugu yangu?
Yeah, nimesikia.
Si mimi nimesema. Na sijamforce, ni yeye amesema.
Kabisa.
Twende messages. Yani anze na huu ni sawa, babako sawa, sawa, BNP sawa, bado unazitiktok nazito pregnant. Sawa. Abortion lazima tuangalie, labda umefanya abortion pale na mzee ajui. Sawa, babe sawa, ni love. Sha una ukora yote nini?
Mm?
Una ukora hata kidogo. P2 watu wakubwa hawamezangi P2, watu wakubwa, si ndio?
Ni vizuri kuwa mwaminifu. Tu watu wakubwa wamezangi pitu.
Wanamezanga.
Kwa nini wasimeze? Lakini ukiwa na mtu unanga wasiwasi, si unajua tu ni yeye.
Unaniogopesha wasiwasi.
Hmm?
Umenipiga tena
Yeah, huwezi kuwa na wasiwasi.
kwa heshima, nimekubali. Hata nikusalimia, nikukabidhi na mikono miwili.
Asante.
Mkuu bado, mkuu bado. Wewe watu kama hii kitu si ya mtu mmoja tu.
Oh, mkuu bado. Babes, peana simu.
Upasuaji lazima ufanywe kila pahali.
Mm?
Upasuaji ukishapasua hii side, hii side lazima pia upasue.
Kwani anaona anaogopa.
Kuna pesa.
Oh.
Nashangaa kama mtu ama kuna mtu ulitext jana ukasahau na tumekupata red-handed.
Ngoja kidogo.
Ten, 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 ten. Kuna mtu anatumia simu yako? Ama pia niulize ndio tusiambiwe ni nani.
Ah, hakuna, hakuna.
Turudi. Tunakumbuka vitu nilikuwa natafuta huku, cha tutafute huku pia. Phone haina vitu, haina abortion, haina. Leo mmeniamulia hamtaki pesa ikae kwa mfuko. Pregnant hakuna. Tumia tena word gani? BNB. BNB iko. Anyway, this weekend to book BNB, nataka kusikia vizuri tena without distraction na wasiwasi. Mtu anaitwa Rose Client 19th October. Ndio naamka sasa. Yesterday was a very long day. Save my number by the to done by the I hope your guy didn't notice anything. Ati ulikuwa unamwona sauti nikaona ataamka. Anyway, this weekend to book nini? BNB, nataka kusikia vizuri tena without distraction na wasiwasi. Simu yake ati sawa, ati nimefika wapi on my way call. See you again next week. Ni BNB imeleta, si kitu yoyote. Sijui mlibook BNB wapi ama mkubwa na kuona.
Babe, hapo ndio tumefika.
Sivyo babe.
Kwa nini unanicheat?
Mimi sikucheat.
Unafanya nini? Si hizi ndio hizi mpaka mnaambiana mmeenda BN. Ngoja. Hebu ngoja.
Babe,
Ngoja tu nione.
relax, tulia.
Mimi sitaki kurelax.
Si ndio unaelewa.
Yes.
Si unajua kazi yangu ya Uber, lazima nipeleke clients kila mahali wanahitaji.
Miaka ngapi surely?
So
Client na anakuambia venye alisikia vizuri.
hapana, wewe umeelewa hiyo text vibaya babe.
Client. Ai, hapana. Hebu hata mimi nilisoma kidogo.
Umeelewa hiyo text vibaya.
Hata mimi nilisoma tafadhali.
Hapana, babe, punguza hasira.
Mimi sipunguzi, wacha nione tafadhali.
Tulia, tulia babe. Tulia.
Nipe basi wakati nione.
Ah, tulia babe.
Na usichukue hii simu, ngoja.
Si tulia basi.
Nataka nikuoneshe mahali. Si unasema siwezi tulia zaidi hapa.
Tulia.
Kama utangoja utangoja.
Wacha kuoverreact.
Unanipenda?
Wacha kuoverreact. Si unajua babe nakupenda.
Hapana, unanipenda?
Kabisa.
Na huyu mlikuwa mnaambiana na yeye nini? Ati venye alisikia, ngoja, venye alisikia na anataka muende.
Hakuna, si unaona pale.
Surely.
Hapana, babe, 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 hata hiyo siku nilikwambia tu vizuri.
Munaenda wapi? Ah ah.
Hiyo siku nilikwambia tu vizuri.
Ah ah, mnaenda wapi?
Babe, babe, si tulia nikusikize kwanza.
Actually, mnaenda wapi?
Hiyo siku nilikwambia tu vizuri. Eh? Hiyo siku nilikwambia vizuri, nilikuwa nimepeleka.
Unajua sasa unafanya nikumbuke mpaka makosa zenye umefanya.
Ah, tulia babe. Hiyo siku nilikwambia tu vizuri. Hebu wewe ndio umesahau, sikiza nikukumbushe. Hiyo siku nilikwambia tu vizuri. Nilikuwa nimepeleka client madola pale.
Na mbona unashika mkono? Wacha nipandishe vizuri.
Alafu hakuwa na pesa za kulipa kwa sababu simu ilikuwa imezima.
Aya, niachilie mkono. Niachilie mkono niangalie vizuri tafadhali.
Ikabidi
Si niachie.
ningoje kwanza kwa sababu simu kwanza ndo alilipa.
Unakumbuka nikikupigia ukaniambia uko busy? Unakumbuka nikikupigia ukaniambia uko very busy?
Gani babe?
Date 25. Ile siku nilikuambia sister yangu anaenda kujifungua. Gari ukasema uko busy. Oh, kwa hivyo huko ndio mlikuwa.
Anaendesha gari.
Aliniambia kuna traffic na hiyo kazi ameenda ati ako busy kidogo.
Kazi yake ni gani?
Mi hufanya kazi Uber. Sio siku nilikuwa nimepeleka client Ngong, alafu kukakuwa na jam. So wakati alinipigia akaniambia sizi yake ameenda kujifungua, ikabidi nikamwambia okay, kwa saizi siwezi fika, angalia means zingine za kufika OC, alafu nikifika nitajua kitu cha kufanya.
Okay. Alikuwa anaenda kujifungua hivyo. Alikuwa anaenda kujifungua hivyo. Nikajaribu hadi kukuitisha pesa ya kuongezea zenye niko nazo nimpeleke hosi. Mimi hakuna kitu tunasaidiana.
Babe, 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 wacha kuoverreact babe.
Nothing. Ah ah. Taki. Mimi si overreact. Hiyo imeisha hivyo.
Sijai kucheat.
Mimi siwezi.
Huu muda wote tumekaa nao nimewahi kucheat?
Hujai nicheat. Hebu ngoja, huwezi sema umecheat. Hakuna mtu anasemanga amefanya. Hata saa hii utaruka juu utashuka chini.
Hapana, hapana babe.
Ngoja nione basi, niachilie mkono ni juu.
Ah, babe, tulia, tulia, tulia.
Sikupei. Aya, sikupei.
Sikupei. Kama si hivyo niachilie. Kama si hivyo mi naenda. Mi nitakuacha.
Ah, babe, huwezi niacha, huwezi niacha.
Miaka 10, miaka 10. Surely. Miaka 10.
Alafu sasa watoto watakuwa ni nani ukisema unaniacha?
For sure, miaka 10. Unaniacha?
Babe, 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 babe.
Hapana. This is not me. Hapana.
Acha tu atulie, acha tu atulie.
Pei.
Mkubwa, kubali,
Miaka 10.
Tulia,
kubali, kubali tu, acha tu.
Miaka 10.
tulia, tulia babe. Si hata unajua tu nakupenda.
Ai, this is not fair.
Si hata unajua tu nakupenda.
Unanipenda aje utakufanya hivyo?
Hapana, hiyo ilikuwa tu ni mistake.
Hapana. Ni nini hiyo unataka nje yenye sina?
Hiyo ilikuwa tu ni mistake. Ilikuwa tu ni mistake.
Mistake gani? Gani?
Mara moja tu hiyo ilikuwa tu ni mistake.
Hapana, this is not fair.
Ah, ni shetani tu alinidanganya. Ah, sijai kucheat. Si ndio?
Hujainicheat ni nini? Miaka 10.
Hata sijui mimi nilijipata kishafanyika.
What is this? Surely 10 years.
Babe, please. Please, babe.
Ah, umenifanya vibaya.
Please, babe.
This is not fair.
Babe, babe. Punguza hasira, punguza tu hasira.
Sitaki. Sitaki.
Punguza hasira, punguza hasira.
Simu yako.
Babe, punguza hasira.
Hapana, mi nitakuacha. Mi sitaweza kuvumilia.
Babe, usikuwe hivyo.
Nitaenda na niende na watoto wangu.
Sasa tunajua tu mimi
Hapana. Hapana, miaka 10.
nakupenda.
Surely. Ah, it's not fair.
Acha tu mkulishe kwa nyumba. Uapologize.
Babe, usiache tu tulia kidogo.
Kuna love hapo. Hapa kuna love. There is no love there. Sitaki. Unaniambia unanipenda. Unanipenda aje? Huyu ni nani? Huyu ni nani?
Babe,
Ah, ah, ni make clear. Huyu ni nani?
hii ilikuwa tu bahati mbaya.
Bahati mbaya gani hiyo mpaka mnaambiana mtapatana? Gani hiyo bahati mbaya? Ilikuwa mzuri juu unataka bado kuenda. Si mmeagree uende?
Hapana, hata ni watu wananifuatilia mimi simpendi. Sasa ni unajua tu ndio nakupenda.
Ai. Naweza kuwa hiyo miaka 10 ni mchezo tu, ilikuwa tu just kunitupia, kuniwestia time.
Sorry.
Hapana, hata unaniuma. Unajua unaniuma. Nilikuambia sister yangu anaenda kupata mtoto na wewe bado una umekosea.
Hapana. Babe, hiyo siku sikudanganya, nilikuwa ukweli kabisa, nilikuwa kwa jam.
Umenikosea.
Alafu gari alafu gari ikaisha mafuta.
Hati kwa jam. Huko mlikuwa mnaenda.
Alafu gari ikaisha mafuta.
Dia nani ulikuwa bado
Yes. Hiyo ilikuwa siku nyingine babe.
siku nyingine. Kwa hivyo si mara ya kwanza. Siku nyingine gani?
Hapana, namaanisha si hiyo siku ndo nasema ni si leo nasema.
Ndio maana ulikuja umechelewa na ukaniambia ulikuwa busy, si ndio? Si ulikuwa busy? Unaweza tu niwacha tu in peace. Nipe peace tafadhali.
Siku nyingine.
Nataka peace.
Yes.
Mi sikusamehei kwa sahi.
Please.
Sikusamehei.
Please.
10 years imekuwa nina waste.
Please. Angalia watoto.
Wewe ulikuwa wapi unaniambia niangalie watoto?
Angalia watoto.
Na kwanza kabla mwendo ulipimwa ama ni uniletee ugonjwa?
Sio. Punguza hasira.
Ulipimwa?
Punguza hasira. Babe.
Sitaki kugonjeka. Ulipimwa?
Punguza hasira.
Hakuna.
Please.
And how comes imefika ati mulienda mkalala?
Hata sijui nilipata tu shida.
Ushafanya? Sawa. Ishakuwa, ishakuwa. Umenikosea.
Please.
Umenikosea na umechafua roho yangu.
Please.
Sasa na understand nini? Ishakuwa, isha happen.
Ndio haitarudia, haitarudia tena.
Nita understand. Hapana. Hapana, hebu.
Sawa na shida wote.
Aumbeg tu. Kuna bibi mzuri, unaona hata na mambo mengi. Na tu uonge naye.
Mi namjua, mi namjua yeye kuwa na.
Enda, enda.